Ucha Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Ucha Mungu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Leo lau utauliza ucha Mungu ni nini, hakika wingi katika sisi tunafahamu ucha Mungu ni kuswali sana, ucha Mungu ni kusoma Qur'ani sana. Wengi katika sisi lao mtu ataulizwa ucha Mungu ni nini, utasikia mtu akwambia bana ni kuswali sana, kufunga, kuleta adhkari. Na ndio utaona hata mtu mwenye kutekeleza hizo ibada utasikia mtu akwambia fulani unamuona bana fulani mcha Mungu. Wengi katika sisi tunafahamu kwa tafsiri hiyo, lakini hii sio tafsiri sahihi. Ucha Mungu si kuswali sana. Taqwa Allah laysat bikathrati salati wala siyamin. Ucha Mungu si kuswali sana na kufunga sana. Ucha Mungu ni nini? Tarku ma harrama Allah wa adau maftaradha Allah, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha yale alokukataza Mwenyezi Mungu, yale alokuharamishia, ukawa ni mwenye kuyaepuka. Wewe ni mcha Mungu. Jambo hili Mwenyezi Mungu kanikataza, ukawa una hofu, siwezi kukaribia jambo hili, ukamuogopa Mwenyezi Mungu. Huo ndio ucha Mungu. Lakini huwezi kuniambia mimi ucha Mungu ni kuswali sana. Kwani wangapi wanaoswali swala zao tano, lakini hakuna maibilisi wakubwa kuwashinda wao? Utamwona mtu yoswali, lakini machafu yote yafanya yeye. Mtu huyo aswali, munkar wote anaofanya yeye. Utamwona mtu ana uradi wake, mtu ana yani anatekeleza, lakini machafu mengi na mambo ya munkar anafanya yeye. Anaswali, ana swala zake tano, lakini jambazi mkubwa. Anaswali, anaonekana anahukumiwa kidhawahir, fulani anaswali, fulani kadhaa, lakini ni jambazi mkubwa, ni mshirikina mkubwa. Kwa hivyo ucha Mungu si kuswali. Ucha Mungu ni kuacha yale alokuharamishia Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni upi? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale alowaletea mtume ukayachukua, alokukataza mtume ukayawacha. Huo ndio ucha Mungu. Tumefahamiana vizuri sana. Na ucha Mungu Mwenyezi Mungu ndio huzingatia katika kila nyanja zote za ibada. Saumu ni wasila inakupeleka katika ucha Mungu. Hata swala tunaoswali sisi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala unaoiswali wewe inakukataza machafu, inakukataza munkar. Sasa unakuta wanazuoni wanasema ukimuona mtu anaswali lakini bado ana machafu anayafanya, ujue ni dalili kwamba swala zake hazitakabaliwi, kwa sababu swala yenyewe tumeelezewa kwenye Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza na machafu, inakuweka mbali na machafu na mambo maovu, munkar. Kwa hivyo mtu anapokuwa na swali lakini bado anayo, ni dalili kuonyesha swala zake hazitakabaliwi.